Ndoa ya Kevin na Priska ilikuwa imebaki jina tu. Hakukuwa na mapenzi tena. Priska alikuwa amepewa uhuru wa kufanya lolote analotaka kufanya. Safari zilikuwa nyingi na zingine zilimfanya apotee nyumbani kwa zaidi ya wiki, na kila alipokuwa akirudi alimliwaza mumewe kwa zawadi na fedha. Kevin alizipokea kwa shingo upande na alizitumia kuboresha mgahawa wake. Priska aliendelea kuwa mchepuko wa bosi wake na huku akimletea Kevin makombo. Alimshangaa aliwezaje kuhudumia mabwana wawili na tena bila aibu moyoni. Hilo lilimpa hasira sana. Hata hivyo hakuwa mjinga. Alifahamu kuwa yupo kwenye hatari kubwa ya kuja kuambukiza magonjwa, na hivyo ilimfanya apime virusi vya ukimwi kwa zaidi ya mara 5, na majibu yalionyesha kuwa alikuwa hajaathirika. Bado aliendelea kutengeneza kisasi kizito kwa usaliti wa mkewe. Ilikuwa ni wiki moja na nusu hajamtia machoni mkewe. Alimwaga kuwa walikuwa na mkutano Arusha. Usiku huo alimkuta akiwa amerudi, na kama kawaida Priska alionyesha furaha kubwa kumuona. Alimkumbatia, alimbusu na kumpa bahasha yenye fedha za kumliwaza. Moyoni alitambua kuwa alikuwa na kila sifa za kuitwa mume bwege, ama kama Brian alivyomuita, dume suruali. Alijua mkewe hakuwa akimpenda tena. Mapenzi yalikuwa kwa Brian, bosi wake. Aliumia sana kwa kuwa haikuwa rahisi kuacha kumpenda Priska pamoja na usaliti, unyanyasaji na mateso makubwa aliyompa moyoni. Lakini moyoni alijua hana mke. Simu yangu haina hela, naomba nitumie yako nimpigie mtu mara moja hapa, Kevin alimwambia Priska aliyekuwa akijiandaa kwenda bafuni. Okay, ngoja kwanza. Priska aliichukua simu na kuikagua kwa dakika kadhaa kabla ya kumpa na kwenda bafuni kuoga. Kevin hakutaka kusoma ujumbe kwenye simu hiyo kwa kuwa alijua kuwa mkewe hakuwa mjinga kiasi cha kubakiza ujumbe utakaomtia matatani. Alienda kwenye sehemu zinapohifadhiwa video na kukagua kila video iliyokuwemo. Bahati nzuri alikuta kuna video moja iliyoonekana kurekodiwa muda mrefu na ambayo Priska alisahau kuifuta. Ilimuonesha mkewe akiwa kitandani na mwanaume mwingine aliyeamini kuwa ni Brian. Ilikuwa ni video mbaya na ambayo wote walionekana kufurahia kujirekodi. Kwa mara ya kwanza, kwa macho yake mwenyewe, Kevin alimuona Priska akimpa mapenzi hawala yake. Ilimuuma. Aliweka simu kitandani na kwenda kukaa sebuleni. Maswali yalikuwa mengi na alijishangaa kwa nini hadi muda huo alikuwa bado akiishi na mwanamke msaliti. Moyo wake ulikuwa umeshindwa kubeba huzuni na fedheha aliyosababishiwa na mkewe. Aliumia. Aliumia alipofikiria kuwa mkewe alimgeuza mtoto mdogo ambaye akilia hupewa pipi na kunyamaza. Kwake si pipi tena, ni fedha nyingi zilizomsaidia kufungua biashara yake. Hakuelewa kama lengo la mkewe lilikuwa ni kumpa fedha ili ampe furaha ama alimgeuza mume bwege aliyeishia kumpumbaza kwa fedha wakati akiligawa penzi kwa Brian. Kwenye video hiyo alishangaa kumuona mkewe akifanya mambo mazito kwa wala yake kuliko hata yale aliyowahi kumfanyia yeye mume wake wa ndoa. Ni kama alikuwa akiangalia mkanda wa mastaa wa filamu za ngono wakiwa kazini, na tena mastaa waliobobea. Priska aliukabidhi mwili wake kwa mshenzi yule na kuchezea alivyotaka, kuchafua anavyotaka. Kelele za raha zao zilivuma masikioni mwake na kumpa hamu ya aina yake. Hamu iliyotokana na kushindwa kuhimili uzuri wa mkewe. Hamu iliyochanganyikana na hasira na uchungu. Alitamani angekuwa akipewa mapenzi yale. Mapenzi aliyopewa yeye yaligeuka kuwa ya bora liende. Hayakuwa na hisia za dhati kama alizoziona kwenye video ile. Hisia za wapendanao wakipeana raha na wote wakazifurahia. Raha zilizosambaa kuanzia utosini hadi kwenye ncha za kucha zao. Hisia za kusisimua mwili na kuwatoa vinyweleo. Mabusu mazito na mishikano ya dhati. Raha hizo alipewa enzi penzi likiwa changa. Penzi la ujana lenye kila raha za dunia. Penzi ambalo Priska amelihamishia kwa bosi wake na kumnyima mumewe wa ndoa. Ni adhabu gani zaidi ya hii?
Ni mateso gani zaidi ya hayo aliyoyaona kwa macho yake mwenyewe? Uchungu aliyoupata haukuwa na kipimo. Kilichompa hasira zaidi ni kile kitendo cha kumuona mkewe akiwa na furaha zaidi hata mwanzo. Huenda Brian alimpa furaha kumzidi. Alianza kujikosoa. Hakumridhisha, hakuwa na sifa kama za Brian. Brian alikuwa na mbinu gani za kumchanganya mkewe kiasi kile? Ujanja gani wa kumfanya mkewe atoe miguno mikali kama ile? Majibu yalikinzana. Kwa sababu kama ni mapenzi kabla ushenzi wa mkewe, maisha yao ya mapenzi yalikuwa ya kuridhisha. Labda kama alimdanganya. Ni vishawishi gani vilimfanya aisaliti ndoa yake? Ni mali? Ni tamaa za mwili? Ni kwa sababu yeye hakumfikisha? Ni kwa sababu Brian alionekana kuwa na maisha mazuri kumzidi? Alikuwa na mvuto kumzidia? Ni kwa sababu hakuwa na kazi? Na vipi viapo vya ndoa kuwa wangependana katika shida na raha hadi kifo kiwatenganishe? Wakati anatamka maneno hayo, Priska alidhamiria kweli? Ama Priska hakuwa mke mwema kwake? Kwa sababu maandiko yanasema mke mwema hutoka kwa Mungu. Aliwaza huenda Priska hakutoka kwa Mungu na pengine aliyemdhania ndiye kumbe siye. Kevin alihisi kuchanganyikiwa na alijidharau mwenyewe. Mawazo ya kujiua yalimwejea. Alitamani achukue kamba ajitundike kuwapisha waendelee na raha zao. Alitamani atoweke kwenye uso wa dunia katili iliyomjazia karaha zaidi ya raha. Lakini aliyeshinda pale alipofikiria kuwa angempa Brian ushindi. Alijipa moyo kuwa kama hatoweza kulipiza kisasi kwa Brian kwa kumharibia ndoa yake, basi Mungu angelipiza kwa niaba yake. Na aliamini kisasi cha Mungu kingekuwa kikali zaidi ya jambia likatalo pande mbili. Alijikaza kisabuni na kujifanya kama vile hakuna kitu alichokiona kwenye simu ya mkewe. Priska alimfuata sebuleni akiwa amechangamka na kumsimulia safari yake ya Arusha. Kevin alijifanya kumsikiliza kwa makini na kufurahia porojo zake. Wakati akiongea aliuangalia mdomo wake na mawazo kumbeba hapo alipo na kumtua pahala pengine. Aliwaza jinsi mdomo wake ulivyokuwa mchafu kwa kulambwa na mdomo wa mwanaume mwingine na kisha kumpa yeye au lambe pia. Kevin alijiweka kwenye daraja la kwanza la wanaume mabwege duniani. Mwanaume anayejua siri za ushenzi anaofanya mkewe, lakini akatulizwa na fedha za hapa na pale. Fedha ambazo aliamini mkewe alipewa na mwizi wake. Fedha za uzinzi. Kilichomshangaza ni kuwa hakuwahi hata kujaribu kutafuta njia ya kutetea mali yake kwa Brian. Hakuwa amefikiria hata kumtafuta bosi wa mkewe na kumweleza kinagaubaga uchungu aliokuwa nao na jinsi alivyoiharibu ndoa yake. Kwa sababu aliamini kuwa wanaume wengine, Brian angekuwa ameshaujua mji. Brian alistahili kupewa joto la kisasi cha mume mwenye uchungu. Lakini si kwa Kevin, mwanaume ambaye aliamua kujifanya mjinga kusubiri muda mwafaka wa kutupa karata yake ya kisasi kwa mkewe. Kevin hakutabirika na hata mwenyewe hakuwa akijua kisasi chake kitakuwaje. Alichojilazimisha kufanya ni kujiimarisha vizuri na kutengeneza mazingira ambayo kisasi chake kitamwacha Priska kwenye shimo la majuto. Alikipanga kisasi chake kisiwe cha kumuumiza mwili mkewe, bali cha kumuumiza roho. Alitaka kumwekea kovu la maumivu ya moyo litakalodumu milele bila kujali mkewe alimpanulia mapaja mwanaume mwingine ili kumtafutia mtaji. Mtaji huo ambao umemwezesha kufungua mgahawa wa Amazing Dish. Upendo na chuki vilichukua nusu ya hisia alizokuwa nazo kwa mke wake. Alikuwa akipigana chuki iuzidi upendo, na vita hiyo haikuwa rahisi. Ni kwa sababu Priska alikuwa ameingia kwenye kila mshipa wa damu yake. Priska alikuwa ameuteka moyo wake na kufungia kwenye jela thabiti ambayo funguo zake alikuwa nazo yeye mwenyewe. Jela ya mapenzi haikuwa sawa kwa hata chembe na jela ya uhalifu. Ni kwa sababu jela ya mapenzi huumiza moyo, wakati jela ya uhalifu huumiza mwili. Jela hiyo ilimpa maradhi ya moyo ambayo hayakuwa na dawa zaidi ya Priska mwenyewe. Kevi, kuna hela naisubiri, nimeahidiwa ofisini, ni nyingi, nikipata nitakuongezea, naamini utaipanua biashara yako.
Priska alimwambia Kevin kwa sauti ya mahaba. Sauti hiyo ilikuwa na nguvu ya kumlegeza mwanaume yeyote, sauti iliyokuwa na mionzi itekenyayo moyo. Aliipuuzia kwa kuwa haikuwa sauti imaanishayo. Alifananisha na sauti ya yule nyoka aliyemshawishi Adam kula tunda la kati. Ilikuwa ni sauti ya shetani. So ofisini kwenu wanagaa tu hela ovyo, sio? Au ndio hiyo ajira unapewa na hala yako kwa ushenzi wenu mnaofanya kwenye gari? Kevin alijikuta akiropoka baada ya kushindwa kulizuia donge la ghadhabu lililokuwa likiukereketa moyo wake.
Baby, si nilikwambia nimeshaachana na mambo hayo jamani. Ni lini utaamini kuwa nimejirekebisha?
Kevin alimwangalia kwa dharau huku mkono wake wa kulia ukimuwasha kutaka kumtandika kibao. Aliukumbuka mpango wake aliojiwekea wa kujifanya bwege wakati ukweli aliujua. Haya basi nisamehe. Maneno yalimtoka mdomoni lakini moyoni hakumaanisha.
Nikuulize kitu mpenzi?
Wewe uliza tu.
Utamani mtoto?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Basi tunataka kujua.
Of course natamani. Lakini tusubiri kwanza. Wewe unatamani?
Ndiyo natamani. Nataka niache kutumia hizi dawa. Kwanza nahisi zinanifanya ninenepe.
Okay, subiri kwanza kama miezi 6 hivi nijiweke sawa. Then tunaweza kuanza kutafuta mtoto.
Kevi, ni mimi ndiye nabeba mimba, sio wewe. Sasa hofu yako nini jamani?
Ni kwa sababu nahitaji kujiandaa kiakili kwanza, alijibu Kevin. Kuzaa na mkewe kilikuwa ni kitu alichokifuta akilini mwake. Ni kwa sababu aliamini ulikuwa ni mtego mbaya zaidi ambao ungempa wakati mgumu mno kujinasua kwenye ndoa yao iliyoharibika tayari sababu ya uzinifu wa mkewe. Mtoto angemweka njia panda na kumlazimu kuvumilia fedheha kwa kuogopa kumtesa. Kingine katika mazingira kama hayo ambayo mke wake alikuwa akihudumia mabwana wawili, yeye kama mume wake wa ndoa na hawala yake Brian ambaye alionekana kupewa penzi tamu zaidi, kulikuwa na uwezekano wa kushikishwa na kupewa mtoto asiye wake. Isitoshe, licha ya kuishi na mkewe, aliamini kuwa Brian ndiye aliyepewa mapenzi mara nyingi zaidi kuliko yeye. Na kwa ile video chafu aliyoiona, Priska na Brian walikuwa wakipeana raha kavu kavu. Huo ulikuwa mtego waliotakiwa kukwepa kwa hali yoyote. Ndoa yao haikuwa na mustakabali wowote. Ilikuwa ishakufa na yaliyobaki yalikuwa mazoea tu.
Haya basi nitaendelea kutumia, lakini kwa kweli nina hamu ya kuwa mama. Kwanza mama ameshaanza kunisumbua, nataka mjukuu.
Kevin alitamani kumuuliza, mama yako anatambua kuwa unatembea na bosi wako na mnajirekodi mkiwa mnafanya uchafu wenu? Lakini alijizuia. Mwambie avumilie kidogo. Baada ya maongezi hayo, Priska aliingia chumbani na kumwacha Kevin sebuleni. Siku hiyo kwa Kevin ilikuwa imeshaharibika na aliona kulikuwa na umuhimu wa kwenda kuchangamsha akili. Ilikuwa ni saa 2 kasoro usiku. Aliondoka na kwenda kwenye baa ya jirani kutuliza mawazo.